On to the next one, tuko na Ambwene Yesaya AY. Master AY bwana ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha la Bongo Flava Honors, na leo bwana ametuchana kwa kutupa maoni yake kuhusiana na Mr Blue na story nyingi sana za way back kuhusiana na Mr Blue.
Kwa sababu chanzo ni Sugu, lakini nampenda Byser big time. Byser ni artist ambaye ana discipline. Kuwaga nasemaga kila siku kwamba cha kwanza ni discipline. Sawa eh? Kwa hiyo ukiona mtu mwenye discipline, kwanza kitu ambacho niko nacho emotional nacho, Mr. Blue hajawahi kupewa hata tuzo moja na amefanya mengi makubwa. So nimeona hapa amepewa plaque ile, walai mimi mwenyewe nimefurahi moyoni. At least unamrecognize, unamtambua mtu kwa uwezo aliofanya kwenye kitu chake. Sugu niko naye muda wote, nakuja events nyingi, lakini hii kwa sababu ni events ni Sugu, lakini nimekuja kwa sababu ya Byser. Yeah.
Unazungumziaje umati huu uliokuja kwa ajili ya kushuhudia hichi kinachoendelea?
Sorry?
Unazungumziaje umati huu mkubwa? Njoo. Unasema? Okay, so unazungumziaje umati huu unakuja kwa ajili ya Bongo Flava tu na ni msanii mmoja tu, hakuna mixing mixing. Bongo Flava tu na msanii mmoja tu.
Yaani samani.
Yaani huu umati huu unakuja kwa ajili ya kushuhudia msanii mmoja ambaye hajakuwa collabo na wasanii wengine kwenye stage. Lakini pia ni msanii wa Bongo Flava peke yake ameweza kusimama na kufanya hivyo.
Hii ni msanii wa Bongo Flava I think ambaye anaye rap zaidi. Mimi Blue, marehemu Ngwea, Mungu amrehemu, ni versatile, tuna rap na kuimba. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kama Blue hapa ni focus ni watu wanaochana zaidi. Na pia wanakuja sijui huko mbele watafanyaje, lakini wana recognize mtu ambaye kwanza kuperform 2 hours inabidi watu wengi wajipange kutengeneza mawe ya moto mengi. Kwa hiyo kitu kama hichi ni kwamba wana focus zaidi na wachanaji, lakini ambao wana legacy yao. Legacy ni kama wanavyosema urithi katika huu mziki. Sio mtu mpaka aondoke ndo aanze kumuelezea vizuri. Sometimes lazima mpatie mtu maua yake sasa hivi.
Mimi nikuache bwana, au una lolote unataka kutuambia kwa sababu tumekufumania
Lolote sina. Kwa hiyo ngoja tuachane tu hapo.
mipango? Okay.
Mipango siku nyingine.
Okay. Sawa, mimi ngoja nikuache bwana, maana watu walikuwa wanataka kuulizia nyumba Nairobi, nyumba ya South East.
Ah, wewe achana haya mambo bwana. Wewe endelea mambo yako bwana.